Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza bwana kuposti hapa kipicha akiwa amelala, kipicha akiwa amelala na akasema kwamba anaumwa, akadai anaumwa. Sasa sijui anaumwa mafua, sijui anaumwa nini, kwa sababu naona hapa kiimoji cha barakoa. Sasa sijui anaumwa mafua au anaumwa nini, lakini Zuchu anasema anaumwa, hali yake si shwari, maanake anahitaji maombi ya Watanzania. Wanasema kwamba kuumwa ni ibada. Kuumwa ni ibada. Kwa hiyo mtu yoyote yule anaweza kuumwa muda wowote saa yoyote, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya mwanadamu akumbuke kuwa Bwana kuna Mungu ambaye anaweza akakupa maradhi akakupa uzima na vitu kama hivyo. Hapa huyu hapa kaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu wana chuki mpaka wanakufa kimya kimya. Anasema anakupenda sana Zuchu. Anasema maheta watakoma sana mwaka huu. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu akiamua kumpa mja wake aweze kufanikiwa, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama mbele yake. Shine honey. Akamtagi pale Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu, tilia maanani mziki wako, ndio wa kwako huo. Anasema urembo waachie wakewenza, hapo utoboi bisha, tuitishe kikao cha urembo, hata top 1 million, hata top 1 million hautofika, hautoboi huko. Yakaja akasema pia kwamba wewe mwenyewe mdomo wako mrefu kama sahani ya jitu, wewe hata top bilioni huwezi ukatoboa. Yakaja akasema alafu wewe ni fala kweli yani. Akikwambia anatafuta kwamba akikwambia anatafuta umisi kwamba alafu wewe ni fala kweli yani. Akikwambia anatafuta umisi, muone na sura yake kama paka shume ambaye ametoka kudanga. Akikwambia alikuwa anaonyesha kwamba alikwambia anatafuta umisi, okay. Yakaja sasa kwamba naombeni support yenu jamani, mimi ni msanii chipukizi, nataka kuwa kama Zuchu. Okay. Yakaja akasema Mama Lukuga akasema kwamba Zuchu, huyu akaja akasema kwamba can we have a new hit please Zuchu, umekaa kimya sana mama na mama. Huyu akaja akasema pia kwamba shemeji. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema sijui hata kwamba sijui hata lini nitakuja kukuona Zuchu. Yakaja akasema baki kama ulivyo Zuchu, najifunza sana vingi kutoka kwako. Mungu aendelee kukubariki zaidi kazi ya mikono yako. Kwa sasa kwamba my baby good morning. Kwa sasa kwamba nimependa hiyo moja Zuchu. Okay. So huyu hapa anasema kwamba my baby good morning. So ndasema nimeipenda hiyo moja, maanake hawa nadhani ni wimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba Beyonce wa Tanzania. Kwa sasa kwamba Zuchu I love you. Huyu akaja akasema our queen. Kwa sasa kwamba Zuchu anasemaje huyo? Anasema kipenzi chetu. Yakaja akasema Baberi. Yakaja akasema Klaski Zuchu anakupenda sana. Kwa sababu kwamba Zuchu wetu sie so beautiful Zuhura. Kwa sababu kwamba you look so amazing. Kwa sababu kwamba chuma ya Simba na Masimba. Yakaja akasema she bounce like the baby. Yakaja akasema pia kwamba superstar wangu kipenzi. Kwa sababu kwamba wenye makasiriko watakuwa wamelala. Kwa sababu kwamba pambana Zuchu, muda unaenda mbio. Leo ni Disemba mama. Kwa sababu kwamba dunia imepoa Zuchu, dondosha goma hata moja tuburudike. Yakaja akasema Zuchu wetu so beautiful. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu has killer looks. Yakaja akasema pia kwamba nafanya massage kitaalamu, okay. Kwa sababu kwamba beautiful queen, katoto karembo. Mwingine pia akaja akasema
Zebanga anasema kwamba unanikera tu kumng'ang'ania Diamond Platnumz, hata ukimwangalia tu kwa sura anaonekana kabisa hakupendi. Anasema aibu naona mie, aibu naona mie. Yakaja akasema kwamba anang'ang'aniwa kwani yeye ni mtu anasema kwamba anang'ang'aniwa kwani yeye ni mtu hana akili, ama Simba mwenyewe ni mtoto mchanga. Hebu tupumzisheni.
Tumpumzisheni na tupunguze upuzi kama wako huo. Yakaja akasema kwamba hivi nimetaja jina hapo la Sara. Anasema kwamba kila mmoja afanye yake nyo. Kwa sasa kwamba haya, tafuta bwana uolewe sasa, uache makasiriko kwa mahusiano ya watu, pumbavu wewe. Yakaja akasema pia kwamba Zebanga akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi nishaolewa dada, hizo sio shida zangu, nishavuka huko kung'ang'ania mtu asiyenipenda kama anavyofanya Zuchu. Zebanga ameamua. Yakaja akasema Zebanga, haya mwambie bwanako atafute pesa ili uache kuwa na makasiriko na watu wasiokuhusu. Huo ni umaskini Zebanga, huo ni umaskini Zebanga. Yakaja akasema Zebanga bado hujasema kwa sababu kwamba Zebanga, kwani Mondi unataka atoke na wewe ama? Yakaja akasema Zebanga, huruma kwa kuolewa, kwamba huruma kwa aliyekuoa, tunaomba apate mke mwingine, wake ni wengi sana. Sawa kwamba yani mtu akae aje na kwamba yani mtu akae aje na mtu mwenye akili nzito kama yako, hapana isee. Naona bwana. So huyu hapa nadhani alikuwa anaonyesha kwamba mume wa huyu Zebanga hana atafute mwanamke mwingine mwenye akili nzuri, sio mwenye akili kama ya Zebanga. Yakaja akasema Zebanga, wacha makasiriko, tafuta hata sponsor kuoe. Yakaja akasema sio shida zangu jamani, Zebanga huyu akajibu. Yakaja akasema Zebanga, hasira za umaskini hizo. Zebanga akasema kwamba anasema kwamba ndo kazipenda hizo hizo, akili nzito dada. Yakaja akasema Zebanga, huyu akaja akasemaje huyu? Zebanga akamjibu huyu aliyesema kwamba hasira za umaskini hizo. Zebanga akaja akasema fresh tu, kwani cha ajabu nini? Fresh tu, kwani cha ajabu nini? Yakaja akasema Zebanga, una uhakika kabisa wewe mbuzi, kwamba una uhakika kabisa wewe ni mwanamke? Anasema kwamba hebu tupishe huko.